A petition seeking to remove Chief Justice Martha Koome from office has been filed with the Judicial Service Commission. The petitioner, Michael Kojo Otieno, claims that the Chief Justice failed to follow the law.
You make it public?
But I'm making it public. When I was a trial judge, because you'll be approached through maybe the church, through your merry-go-round women group, and they don't do it directly. What I did was to declare.
The Chief Justice should allow all Kamiti prisoners to come back to court and ask for forgiveness just like the Inspector General. Our laws in this country must be applied equally. Hatuwezi kukubali kukuwa na nchi ambayo watu wako na pesa na wale wako serikalini hawafuati sheria na wanasamewa makosa yao, na sisi wananchi wa kawaida tunapigwa kwanza, alafu tunapelekwa koti, alafu tunafungwa gerezani. I am challenging the Chief Justice to come out and tell us whether the Kenyan prisons are made for poor Kenyans. And if that is the case, she should also come out and show us the prisons for the rich people in this country. We cannot accept to have selective laws in our country.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Martha Koome kuweza kujipata pahali pabaya ambapo ye mwenyewe wengi wanajiuliza ataweza kujitoa ama ataweza kustahimili nguvu ambayo ameweza kurushiwa. Hii ni baada ya watu ama watu kutoka upande wa Twitter na wananchi kuweza kuungana na kuweza kusema Martha Koome basi anafaa ajihuzuru mara moja, kwa maana amekuwa akipendelea upande mmoja, amekuwa akifanya kesi zake ambazo ni za kupendelea watu ambao wana pesa. Kuna mtu ambaye ameweza kutokea na kuweza kusema Martha Koome basi amekuwa akichukua hongo na kuweza kufanya kesi zake bila haki, amekuwa akipendelea upande mmoja. Imejitokeza hivi juzi ambapo wengi wameweza kulaumu kubanduliwa kwake Rigathi Gachagua, ambapo wengi waliweza kumnyoshea kidole haswa akimuunganisha na Rais Ruto, ambapo wengi wameweza kusema basi Martha Koome ni mtu ambaye hafuati sheria, amekuwa akijiekea sheria zake ambazo ukiwa na pesa basi anakupatia. Kuna video hii ambayo imeweza kutrend, imeweza kugonga vichwa vya mitandaoni haswa Martha Koome akiweza kusema mambo ambayo wananchi wanahisi kana kwamba ni mambo ambayo hayafurahishi hata kidogo. Kumbuka kuna petition ambayo imeweza kupelekwa mbele ya kuweza kumbandua Martha Koome kutoka ofisini mwake, ambapo wengi wanaonelea ni jambo mzuri. Haswa Wakenya wameweza hasa kwenye Twitter na kwenye Facebook, basi wameonekana kuweza kuchangia mjadala huu wa kuweza kumtoa Martha Koome kutoka ofisini. Kumbuka Martha Koome ndiye mkubwa wa mahakama na bado yeye ndiye mkubwa wa judiciary, lakini hivi leo basi ameonekana kuweza kujipata pabaya zaidi. Ni baada ya watu kuweza kupeleka petition na wengine kule mitandaoni kuweza kurusha chache za maneno ambazo zinaonesha Martha Koome, basi watu wameweza kuchoka naye, basi aweze kujihuturu na kuenda nyumbani. Hii imeweza kutokea ambapo mmoja wa wana Gen Z ama kiongozi wa wana Gen Z ameweza kutokea na maneno ambayo yameshangaza wengi zaidi, yakiweza kumnyoshea Martha Koome mambo ambayo anayoyafanya basi si mambo ya kuaminika. Hii ndio petition ambayo imeweza kupelekwa ya kumbandua Martha Koome.
A petition seeking to remove Chief Justice Martha Koome from office has been filed with the Judicial Service Commission. The petitioner, Michael Kojo Otieno, claims that the Chief Justice failed to follow the law in appointing members of the Tax Appeal Tribunal. Otieno claims that Koome discriminated against persons who applied to be members of the tribunal and burdened Kenyan taxpayers with an inclusion of two more members who were not budgeted for. Seth Olale has more.
Chief Justice Martha Koome faces a legal tussle against Homa Bay resident Michael Kojo Otieno, who claims that the CJ violated the constitution in appointing members of the tax appeal.
In the petition, Otieno argues that while appointing persons to serve at the Tax Appeal Tribunal, the judge failed to be honest in execution of powers conferred to her by the Tax Appeal Tribunal Act based on powers conferred to the judge as a judicial officer. The petitioner further states that the actions of the Chief Justice in appointing members more than the stipulated requirement violated Section 4B of the Tax Appeal Tribunal Act.
That one clearly indicates that if you've appointed more people than the expected number, then definitely you want to have power to rule over them.
And that the actions of the Chief Justice in the appointment of the Tax Appeal Tribunal are indeed illegal, null and void, and hence unfit to hold public office. The membership of the Tax Appeals Tribunal consists of the chairperson and not less than 15 members and not more than 20 other members of the tribunal, out of which not less than 5 of those members and not more than 9 ought to be advocates of the High Court. According to JSC, Advocate Cheluget Edwin Kiprono's notice of resignation was received by the Commission on 10th May 2023. Kiprono was appointed member of the National Police Service Commission, while Ali Tanvir Mohsin tendered his resignation on 8th July 2022. Subsequently, the Tribunal Secretary and CEO Anne Waithera Githinji tendered her resignation with effect from...
Nobody has ever tried to influence me as a trial judge, as a judge of the appeal, as a Supreme Court judge, and as the president of the Supreme Court, because I cannot allow, the Constitution does not allow us to be influenced by anybody or any authority. So whoever would be attempting to influence me, I would quickly refer them to the Constitution because it's written there in black.
The Chief Justice should allow all Kamiti prisoners to come back to court and ask for forgiveness just like the Inspector General. Our laws in this country must be applied equally. Hatuwezi kukubali kukuwa na nchi ambayo watu wako na pesa na wale wako serikalini hawafuati sheria na wanasamewa makosa yao, na sisi wananchi wa kawaida tunapigwa kwanza, alafu tunapelekwa koti, alafu tunafungwa gerezani. I am challenging the Chief Justice to come out and tell us whether the Kenyan prisons are made for poor Kenyans. And if that is the case, she should also come out and show us the prisons for the rich people in this country. We cannot accept to have selective laws in our country.